Asante we ulio subscribe katika YouTube channel yetu. Kama bado hujasubscribe fanya hivyo ili uwe kwanza kupata habari zetu. Tunaangalia hesabu za Simba kwenda hatua ya robo fainali. Tunafahamu katika kundi lake mpaka sasa mwenye uhakika angalau 100% ni Raja Casablanca ambaye amevuna pointi 9 katika michezo yake mitatu, na maana hajapoteza mchezo hata mmoja wala kutoa sare. Simba amepoteza michezo miwili, ameshinda mchezo mmoja. Kwa namna hiyo mpaka sasa Simba ana alama 3 akiwa nyuma ya Horoya ambao wana alama 4 na wa mwisho ni Vipers ambaye ana alama 1, lakini kinara wao ni Raja Casablanca ambaye mpaka sasa ana alama 9. Ni namna gani sasa Simba anaweza kutoka katika hatua aliyokuwepo ya nafasi ya 3 mpaka kwenda kwenye hatua ya robo fainali? Hesabu ziko nyepesi, inawezekana. Inawezekana kinamna gani? Simba anageuka na Vipers kule ashachukua alama 3, akija hapa ahakikishe anapata alama 3 ambaye anakuwa na alama 6. Horoya mpaka sasa ana alama 4. Amecheza mchezo na Raja Casablanca, mchezo wa 3 amepoteza, anageuka tena anamfata Raja nyumbani. Kwa namna yoyote ile hapa vipenzi wa Simba wanaombea Horoya akapoteze mchezo wake wa 4. Akipoteza mchezo wake wa 4 na Simba akishinda, Simba anakuwa ana alama 6 na Horoya anabaki na alama zake 4. Kwa maana hiyo Raja anakuwa ana alama 12 akifuatiwa na Simba mwenye alama 6. Tunaendelea tuangalie namna gani sasa Simba anaweza kuvuka katika hichi kikombe kigumu kinachomkabili sasa. Raja ana mchezo dhidi ya Vipers. Mpaka sasa timu ambayo watu wengi wamepoteza tumaini ni Vipers. Raja ana mchezo na Vipers, Raja amebakiza mchezo na Simba ambaye ataenda kuchezea katika nchi ya Morocco. Tunafahamu Raja alivyokuja hapa alipata matokeo, alimfunga Simba mabao 3. Ni mchezo ambao Simba anajilaumu mpaka leo kwamba ni mchezo ambao tushazoea Simba kwa Mkapa hatoki mtu kama kauli mbiu yao mama inavyosema, lakini hapa alitoka mtu na Simba aliadhibiwa vibaya mno. Lakini katika michezo ambayo Simba mpaka sasa anajilaumu ni mchezo dhidi ya Horoya ambao Simba alipoteza kwa bao 1. Ni mchezo ambao ulionekana uko wazi kabisa Simba anaweza akapata angalau alama 1. Kama Simba angefanikiwa kupata alama 1 mpaka sasa hesabu zingekaa vizuri. Lakini katika timu ambayo pia inajilaumu ni timu ya Horoya kudondosha alama katika nchi ya Uganda alivyocheza dhidi ya Vipers. Vipers amekuwa kama ndo kibonde. Kwa maana hiyo mpaka sasa ana alama 1, ni hiyo sare aliyoipata dhidi ya Horoya. Kama Horoya asingedondosha alama mpaka sasa Simba angekuwa na wakati mgumu sana. Lakini Horoya kutoa sare na Vipers ameipa Simba ahueni. Simba ampige Vipers anakuwa na alama 6. Ahakikishe sasa huyo Horoya akija hapa, Horoya asitoke. Asipotoka Horoya, Simba anakuwa na alama 9. Simba akiwa na alama 9, kwa namna hiyo Horoya anabaki na pointi zake 4. Vipers akienda kwa Horoya, okay, anyway Horoya ashinde sasa. Horoya akishinda ina maana anakuwa na alama 7. Akiwa na alama 7 anakuwa yuko nyuma, Simba anakuwa yuko nafasi ya pili. Ina maana Raja Casablanca wanakuwa na alama zao 12, anafuatiwa Simba mwenye alama 6, anafuatiwa Horoya mwenye alama 4 na kibonde wao ni Vipers ambaye ana alama 1. Simba ataenda kucheza na Raja. Okay, Raja apate matokeo basi, kwa sababu Mwarabu alichotuonesha hapa kwa Mkapa hatuna imani sana kama Simba ataenda kupata matokeo katika uwanja wa Mohamed wa 5. Tunajua kabisa katika ule uwanja Simba anaweza akapoteza. Simba atakipoteza bado anakuwa na alama 9. Na Vipers kama kwa Horoya, kwa Raja alichezea 5, Vipers hana uwezo wa kumfunga Raja kwa namna yoyote ile. Anayejua anajua. Vipers atachezea kwa Raja. Akichezea Raja anakuwa na alama 15, na kama Raja pia atamfunga Simba, ina maana Raja anaweza akamaliza kwenye ile group na alama 18.
Alama 18, Simba anakuwa na alama 9 na Horoya anakuwa na alama 7. Hapa tunazungumzia kama Vipers atafungwa katika michezo yake yote ilobaki. Na advantage aliyokuwa nayo Simba mpaka sasa ni Horoya akishafungwa na Raja, Raja anakuwa na alama 12. Kwa namna hiyo anaweza akaeka energy ya kuingilia hatua ya robo finali, kwa sababu anajua hata akitoa sare na Simba, sawa, anakuwa na alama 13, kiasi kwamba akija kumfunga Vipers anakuwa na alama 16. Bado vile vile anakuwa anaongoza kundi, kwa sababu wenzetu wana hesabu zao za mbali sana. Anataka aongoze kundi ili katika hatua ya robo finali kwa hesabu zao wanaamini kabisa anayeongoza huwa anapewa mtu aliyoshika nafasi ya pili katika magrupu yao. Ina maana anakutana na watu wenye viwango vya chini kwa hesabu zao Waarabu. Sasa kwa namna hiyo, kama Horoya atamaliza na alama 18 atakuwa anaongoza kundi. Kama atamaliza na alama 16 atakuwa anaongoza kundi. Kwa namna yoyote ile, Raja mpaka sasa anakuwa anaongoza, anaweza kuongoza kundi. Lakini mpaka sasa Simba mechi yake ambayo anaitolea macho sana ni mechi ya Horoya. Hiyo ndo mechi ya do or die. Ahakikishe hapa Horoya hatoki. Japokuwa anasema mchezo wa mpira miguu ni dakika 90, lakini kwa namna Vipers alivyotuonesha kiwango chake Uganda, sidhani kama atakuwa na uwezo wa kumfunga hapa Simba. Lakini pia Simba alishawahi kukutana na hiyo changamoto na mechi dhidi ya Jwaneng Galaxy. Simba alipata matokeo 2-0. Alivyokuja hapa kipindi cha kwanza Simba akapata goli akaongoza 3-0, lakini kipindi cha pili Jwaneng Galaxy waliweza kurudisha mabao yote matatu. Ni makosa ambayo Simba mpaka leo anayakumbuka. Sidhani kama anaweza tena akaja kurudia makosa hayo. Sisi tuwatakie kila laheri washiriki wetu katika mashindano ya klabu bingwa, wafanye vizuri basi hizi hesabu tulizozipiga ziende kama zinavyotakiwa, na inawezekana kwa sababu nia ipo, uwezo upo na sababu ya kwenda hatua ya robo fainali ipo. Endelea kufuatilia ukurasa wetu wa VIP Media. Kama huja subscribe fanya hivyo kwa update mbalimbali za michezo. Hapa ndo mahala pake. Mimi ni Mwalimu Masingisa, hii ni VIP Media.